Diamond Platnumz bado anaendelea kufanya show huko ughaibuni and of course show yake imekuwa imebamba kweli kweli, japokuwa tunasikia za chini ya carpet eti alidondoka jukwaani. Mimi sijui kwa sababu sijapata uhakika wa hilo, so siwezi kulipigia mstari. All in all, kubwa ni kwamba Diamond Platnumz bana ameonyesha jeuri yake ya pesa huko ughaibuni baada ya kuonekana akiwa anatunza pesa, unajua ile anamwaga mahela madorali yako kule, anamwagia watoto wazuri wa kizungu huko. Lakini kilichostua ni kwamba katika moja kati ya clip za video ambazo alikuwa akitupa pesa, alisikika moja kati ya wale wadada akisema $1. Kwa hiyo Diamond Platnumz alikuwa akimwaga dola moja moja ambazo alikuwa amezichange na kuonekana ni mabunda karibia matatu makubwa ya pesa, lakini kumbe zile pesa zilikuwa ni dola moja moja, na as we know ni kwamba dola moja moja ni sawa na shilingi 2,000 kama na 300 hivi za Kitanzania. Kwa hiyo alikuwa anajitahidi sana yeye pamoja na Sallam SK kuweza kuzimwaga zile dola, lakini mwisho wa siku hakuna mtu ambaye alionekana kuhangaika nazo. Nafikiri ingekuwa Bongo ingekuwa mtiti sana, kwa sababu watu wangekuwa wanazigombania pale chini, lakini yeye alipokuwa akizimwaga hivi pesa, yani anawatunza mashabiki, hakuna shabiki yoyote ambaye alikuwa anahangaika na zile pesa, kitu ambacho pia kimetafsiriwa kwamba kama dharau fulani hivi. Inakuwaje msanii mkubwa kama Diamond Platnumz anajaribu kufanya kitendo kama hiko cha kuwatunza mashabiki, alafu mashabiki wenyewe wanaonekana kuwa wamepoa, hakuna cha maana wanachokifanya. So hii kidogo ina reflect ile ya Harmonize ambapo alionekana yeye ndo anatunzwa sasa, lakini pesa zenyewe anazotunzwa ni hizo hizo elfu mbili mbili za Kitanzania. Sasa pengine anataka kutupiga changa la macho ya Tanzania kwa kuona ama kutuaminisha kwamba Diamond Platnumz ana hela nyingi mpaka ana uwezo wa kuwatunza wazungu, lakini kumbe pesa zenyewe ni dola moja moja bana, ambazo zimeonekana katika video yake. Ama Harmonize ameonekana kuwa na pesa nyingi mpaka kuweza kuwatunza, amini kutunzwa, amini ametunzwa mpaka kuonekana ana pesa nyingi, lakini kumbe nazo pia ni dola moja moja. Sasa hii huenda ikawa ni moja kati ya show off ambayo inataka kutengeneza attention kwa Watanzania, we never know. Lakini pia ni moja kati ya trick ama moja kati ya ubunifu fulani hivi ili aweze kubaki kwenye trend na kuzungumziwa na Watanzania as we do right now. Lakini kubwa kuliko ni kwamba Diamond Platnumz anaendelea kula madili ya maana, anaendelea kupata shows za maana huko Marekani, na tukifanya competition kati ya Diamond na Platnumz ambao wote wamekuwa ughaibuni katika kipindi hiki cha wiki mbili hizi, tunaweza tukaona ama wewe mwenyewe unaweza ukaona kwamba msanii mkubwa ni yupi, japokuwa hatutaki kufanya hii competition, lakini Harmonize amekuwa mara kwa mara akijicompete na Diamond Platnumz na kusema kwamba yeye pia ni mkubwa, lakini ukiangalia tu mwenyewe kwa macho ya kawaida na haraka haraka unaweza ukapata jibu nani ni mkubwa. Harmonize show yake umepata kuona mashabiki waliohudhuria, lakini Diamond pia umepata kuona mashabiki ambao wamehudhuria katika show za Diamond Platnumz. Sasa wewe ndio utakuwa jaji wa kusema nani ni msanii mkubwa na nani anatakiwa kuendelea kukaza buti ili aweze kufika pale ambapo mwingine amefika. Na kuna stories za chini ya carpet ama kuna maoni ya watazamaji, maoni ya mashabiki yanasema kwamba si vizuri kufanya competition kati ya huyu na huyu, lazima tupate wasanii wakubwa hata watatu wanne, kwa sababu tukizingatia Nigeria ni nchi kubwa, nchi yenye wasanii wazuri, nchi yenye wasanii wakubwa sana duniani waliochukua tuzo kubwa pia kama Afrima, BET na nyinginezo, lakini pia imekuwa na wasanii wakubwa wengi. Hapa tunamzungumzia Burna Boy, Wizkid, Dullvani yo Davido pamoja na wengine wengi. Hao wote wamekaa katika level moja hivi. Sasa kwa nini na sisi Bongo tusiweke wasanii wetu katika level moja? Hapa namzungumzia Alikiba, Diamond, Harmonize pamoja na wengine wengi. Sasa hebu drop comment yako hapo, halafu niambie unafikiri tufanye nini Bongo hapa, tuwaweke wote katika level moja ama tuendelee kumpandisha mmoja na wengine tuwashushe chini? Drop comment yako hapo, nipe maoni yako. Mimi naitwa Angel V. Ukinifollow hivyo katika ukurasa wangu wa Instagram utakuwa umetisha sana. Tukutane tena next time. Bye bye.